Kuwa ndoa za kimila, kuna ndoa watu wanafunga ndoa za kimila, kuna ndoa za kidini, inaweza kuwa ya Kikristo au ya Kiislamu, na kuna ndoa za kiserikali, wale ambao wanaamua kufungia ndoa bomani. Na hii sheria imeweza kuzitambua tofauti hizo kwa kuzingatia maslahi na utofauti au utaratibu tofauti wa watu katika jamii. Kila mtu ana maslahi yake, kila mtu ana matakwa yake. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha mtu afunge ndoa aina fulani kama yeye hataki kufunga ndoa aina fulani. Kwa hiyo ikatambua ndoa hizo tatu. Mtu anaweza akachagua kufunga ya kimila, ya kiserikali au ya kidini. Tafsiriwa kuwa au maana ya ndoa sasa kwenye sheria hiyo ya ndoa, nasema ni muungano wa hiari kati ya mwanaume na mwanamke wanaokusudiwa kudumu kwa muda wa maisha yao yote. Kwa hiyo tunasema sheria ni muunganiko wa hiari, sio kwa lazima wala kwa ushawishi wa mtu yoyote. Muunganiko wa hiari kati ya mwanaume na mwanamke, na kusudio hapa ni kuishi kwa pamoja kwa maisha yao yote, au kwa lugha nyingine tunaweza kusema hadi kifo kitakapowatenganisha, kwa lugha nyingine. Ridhaa ama hiari. Hapa kwenye sheria hii ya ndoa kuna kifungu cha 16 kinasema kwamba ni lazima mwanaume na mwanamke wenyewe kwa hiari yao bila kushawishiwa wala kushinikizwa na mtu wala kudanganywa au kulaghaiwa kwa namna yoyote au kurubuniwa. Kwa hiyo hiari ya wale wenye mwanamke na mwanaume bila kulazimishwa, ni wao wenyewe waamue kwamba sisi tunafunga ndoa. Mke na mwanaume umri wao. Kwenye kifungu cha 13 cha sheria hiyo hiyo ya ndoa sura ya 29 na pia katika sheria mbalimbali na mikataba ya kimataifa zote natambua kwamba mtoto ni mtu yote ambaye ana umri chini ya miaka 18. Huyu anakuwa ni mtoto. Kwa maana hiyo mtoto haolewi. Miaka 18 kushuka chini anakuwa ni mtoto. Kwa hiyo hapa tunasema kwamba umri wa kuolewa kwa mtoto wa kike ni miaka 18 na kuendelea. Lakini kwenye sheria zetu za Tanzania sasa, sheria ya ndoa inatoa kibali maalum kwa binti kuolewa akiwa chini ya umri huo kama kutakuwa kuna mazingira yafuatayo, kwamba hajafikisha miaka 18 lakini anaolewa. Sasa kuna ni kitu gani kinaweza kikatokea mpaka au kitafanyika nini ili huyo mtu ambaye hajafikisha miaka 18 kama sheria inavyosema ili aweze kuolewa. Asema katika mazingira yafuatayo. Sema ikiwa binti wa miaka 15 hadi 17, sheria ya ndoa inatamka kuwa ili aweze kuolewa ni lazima wazazi wake wote wawili, baba na mama, waridhie. Hapa ni ridhaa ya wazazi, kwa sababu umri wake sio miaka 18, huyu ni mtoto, lakini kulingana na sheria inavyosema miaka 15 hadi 17 bado anaweza akaolewa. Wengine za kukaa kuna changamoto, je, wanawake maumbile au ule ukuaji wao ni tofauti na wanaume. Kwa hiyo kuna umri fulani ukifikia kwa mtoto wa kike, hususan ikitokea kama hakwenda shule, yupo tu nyumbani muda mwingi, hafanyi kazi yoyote, kukaa naye kumtunza mpaka afikie miaka 18 bila kuolewa itakuwa kazi.
Pale au ye, yani bila yeye pale maisha hayawezi yakaendelea. Kwa hiyo tunaona ni bora akaolewa, labda kama ni huyu huyu mama ambaye ni mgonjwa apate nafuu, labda atumie ile mali kufanyaje, kujisaidia maisha yake. Ndio vitu vinaenda kama hivyo, kwamba ni sababu hiyo ni ya msingi, kwa sababu huyo unakuwa umemkatishia ndoto zake. Kwa mfano anatakiwa aendelee kusoma, aendelee na elimu, Lakini kwa sababu hiyo au hayupo wa kumsomesha, na bila kufanya hivyo anaweza akapata madhara zaidi. Sasa ndio inakuja kwenye hii kwamba umri anaweza akaolewa kwa ridhaa ya walezi au wazazi wote wa pande mbili. Lakini bado hiki kifungu ni changamoto, kwa sababu watu wanakitumia hiki kuozesha watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 18. Na mpaka sasa hivi kuna mapendekezo ambayo yanafanyiwa kwa ajili ya kubadilisha hiyo umri, tuondoe tubakize nini miaka 18 na kuendelea, mchakato unaendelea. Kwa hiyo watu wasije wakachukulia hii kwamba tumeambiwa kwamba sheria inaruhusu, lakini ikiruhusu mpaka utoe sababu zinazokubalika. Na ndio maana utakuta ndoa nyingi huwa zinazuiliwa. Ndoa nyingi zinazuiliwa kwamba huyu hajafikisha. Hata kama unataka kumwoza kuna sababu ya msingi. Kama mahakama ikisema kwamba sio sababu ya msingi, ndoa nyingi zinavunjwa. Si mnasikia wenyewe hata kwenye vyombo vya habari, zinazuiliwa na zinavunjwa kabisa, mtu anaendelea na maisha ya kawaida. Sawa.
Inawezekana mtu uelewa wako ukawa mdogo au ukawa mkubwa zaidi, akaenda kavuruga ndoa za watu, lakini au akazifanya ndoa zisiwe vile ambavyo vinatakiwa. Nikiwa na maana hivi, humu mjomba tumesoma watu wa dini tofauti, au sio? Uislamu unasema hivi, mtoto wa mjomba kumuoa na nini sheria, lakini kwa maelezo ya huko inasema mahalimu kwamba nini asimuoe. Nani mheshimiwa hapa akasema hivi, atamuhitaji wakati anamuoa mtoto wa dada yake. Lakini kutokana na mujibu wa sheria za Kiislamu unaokatazia usimuoe mjomba nani mtoto wa baba mmoja mama mmoja, mtoto wa nani wa dada yako, baba mtoto wa dada yako mwanao, maana yake nisikize vizuri, mtoto wa mama yako mdogo, lakini mtoto wa baba yako mkubwa, sheria ya Kiislamu unamuoa.
Kwa mama yako mdogo.
Wa mama yako mdogo humuoe vile vile, unaoa mama yako mdogo unamuoa.
Unaoa.
Sasa hapa tuangalie hiki kisije kikaleta matatizo katika ufanyaji wetu wa kazi.
Sisi tunadili na nini? Tumeelewa? Sisi tunadili na kuwasaidia jamii kisheria. Na hicho kitu kama mmejichunguza watu wa Mafia, nitachukulia mfano mkubwa hapa hapa Mafia, kwa akina mama ambao tayari wana watoto au wako kwenye ndoa. Ndoa nyingi hapa Mafia zimekuwa na tatizo. Majanga kwenye familia ni mengi na yanashindwa kutatuliwa kwa sababu ya huo kuingiliana, kwamba nitafanya nini wakati ni mtoto wa shangazi yangu, nitafanya nini hichi kwa sababu ni fulani. Yaani mnaogopa kutoa hukumu kwa sababu ya nini? Huo mwingiliano, ni mtoto wa mjomba, ni mtoto wa shangazi. Kwa hiyo tunakutana na kesi nyingi sana, na nyingi mnasema hivi tutazisolve kifamilia, lakini mnakopo mmezifikisha kwetu. Kwa hiyo hiyo migogoro inatufanya tunajaza faili. Watoto wengi wamezalishwa, ni mtoto wa mjomba tutalisolve, mtoto wa shemeji yangu, sijui ni shemeji yangu alikuja, tunasolve, lakini hatufiki mwisho, na hiyo inatusababisha tunasema Mafia tunazidi kudidimia kiuchumi kwa sababu ya hilo. Hilo ni tatizo kwa sisi, kwa sababu tuko hapa tunazungumzia kuhusu kutatua migogoro kwa Mafia, hiyo ni changamoto. Na mmeliongea katika mfumo kwamba inaruhusiwa, lakini yani kuruhusiwa ni sawa, lakini jichunguzeni. Migogoro mingi ya Mafia inaanzia hapo. Hatuwezi kutatua kwa sababu ni mtoto wa mama mdogo, ni mtoto wa shangazi. Na hata kuyatatua matatizo yenu mnakuta ni ugomvi mwingi mwingi, yaani unajikuta baba umezalisha, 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 umezalisha. Unasema baba, mimi mwingine anasema mimi niliambiwa na wazazi wangu sikumpenda. Mwingine huyu ni mtoto wa mamangu mdogo, siwezi nikamwacha, lakini humuhudumii. Mtoto anapokosa huduma ndio ukatili unazidi kufanya nini? Kuwepo. Sijui tumeelewana au ni watoa nje?